Mimi naitwa Aisha Ramadhani, Queen of the Best Melody, rais wanawake unaweza kujitafutia mkuu ya kwanza kuimba taarab. Hivyo yani jike la Simba nikiamua kung'ata na ng'ata tu. Napenda kuangalia Masasi TV na kushauri na wewe pia endelea kuangalia Masasi TV online.
Hii ni Masasi TV. Tunaweza tukaenda YouTube tukasearch Masasi TV, na kushauri tu subscribe, na pia tunapatikana Instagram kwa jina moja tu la Masasi TV. Leo Masasi TV tumewatembelea umoja wa mama fulani wanaitwa Upendo Charity. Upendo Charity ni nini? Huu ni umoja wa mama ambao wameamua kukutana ili kutengeneza umoja, kuunganisha nguvu, kupeana michango ambayo inaenda kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile wagonjwa, wafungwa na watu mbalimbali. Tuko na mwenyekiti hapa anatuelekeza kwa kina Upendo Charity ni nini hasa.
Majina naitwa Asia Waziri, ni admin kiongozi mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Charity. Upendo Charity ni kikundi cha akina mama tupatao 20 mpaka sasa hivi. Tupo 20 tu. Wamama wenye shughuli tofauti tofauti wa kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu ya Masasi. Lengo la kukutana kwenye kikundi hiki, nia yetu hasa ya kikundi ni kugusa jamii, jamii yenye uhitaji. Wazee, mayatima, tunatembelea magerezani, pia tunatembelea shule zenye uhitaji, ya kutoa elimu, kutembelea wagonjwa, kutoa misaada mbalimbali kutokana na kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni kukusanya sadaka zetu kwa pamoja na kuzipeleka moja kwa moja kwa muhitaji. Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna utoaji wa sadaka katika nyumba zetu za ibada, ni kweli, lakini baada ya hapo sadaka zinaenda wapi? Japo zinaenda kwa wahitaji, lakini inakuwa huelewi kwamba zimeenda kufanya nini. Ingawa lengo linakuwa jema, lakini kwetu sisi tumeona kwamba tukishakusanya tunasema moja kwa moja tunakwenda tunapeleka direct. Yes. Kikundi chetu tumeanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022. Mpaka sasa hivi kikundi chetu sisi kina mwezi mmoja tu. Tukimaliza mwezi huu labda ndo tutakuwa tumemaliza miezi miwili.
Huyo hapa katibu wa Upendo Charity anatuelekeza baadhi ya sadaka ambazo wao huwa wamezitoa kwa baadhi ya maeneo.
Na sadaka zetu huwa hatuangalii huyu ni Muislamu au ni Mkristo. Tunadili na watu wote wenye uhitaji maalumu. Lakini pia jana wakati tuko Mkomaindo tulikuwa tunaenda kutoa sadaka pale. Kuna mama alikuwa amejifungua lakini hakanywa sumu kwa kukosa matumaini kutegemea na mazingira nyumbani kwake. Basi tulipopata taarifa, kwa sababu wanatujua pale Mkomaindo, ikawa tumefika pale tukaanza sasa kumhudumia maziwa yule mtoto, kwa sababu sumu ilikuwa tayari imeshaingia kwenye maziwa. Sasa ikabidi sasa turudi tena, tukaona hali yake bado sio mzuri kimavazi. Tulikuwa tumekuja kujiandaa nguo za mtoto na za yule mama ambaye anamuuguza.
Siku ya leo Upendo Charity wameamua kutembelea msikiti ulioko maeneo ya Nyasa chini, Nyasa makaburini. Lengo kuu ilikuwa ni kutoa sadaka, na sadaka ambayo wameipeleka pale ni sadaka ya spika.
Tunaleta spika leo. Tunaomba dua zenu mtuombee, kwa sababu tumeshauona na sisi sote mlivyotuona tuko wengi, ila wengine wana matatizo tofauti tofauti, lakini pia kwa hisi tunavyoona hivi tunahitaji pia tuweze kusaidia tena, kwa sababu hapa tunaona kama uhitaji wa bati bado hupo, vitu vingi tunaona vipo, kila ambacho tutakuwa tunakiweza basi tulikuwa tunahitaji tushirikiane. Kwa hiyo tunaomba dua zenu mtuombee.
Na huyo uliomchokeza mimi naye mrefu kuliko. Haya, twende apokee kwa sasa.
Tunashukuru sana kwa kitendo ambacho wamekitenda au mmekitenda nyinyi kikundi gani? Upendo. Tena jambo la faraja sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni zaidi taufiki zaidi, ili mtukumbuke zaidi mara zaidi na sehemu zingine pia za ibada na jamii kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa idhini yake Allah Tabaraka Taala kupenda taufiki insha Allah Taala. Nashukuru sana kwa hilo. Hapa bahati mzuri hakuna hata tujaweza kupata hata mfadhili hata mmoja ambaye amekuja kutusaidia. Hizi ni jitihada zetu sisi wenyewe. Kama nilivyotanguliza mwanzo, kama tumeanza kuswali kwenye nguzo moja tu, tukapata mianzi, tukafanya hivi, tukapeleka nyasi, mpaka sasa hivi tuko hivi kama unavyoona jengo, alhamdulillah linaendelea vizuri.
Hatujapata mfadhili hata mmoja. Na ndio kwanza tunapata fadhila zenu hizi.
Mimi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa msaada huu nafikiria kama ni jambo jema, kwa sababu kwenye kikundi hiki cha kina mama kwetu sisi kama waumini tumelichukulia kama ni jambo ambalo ni msaada mkubwa katika kuleta nguvu kwenye kujenga huu msikiti. Na nasema tu kwamba kwa msaada huu usikomee hapa, kama wenyewe jinsi wanavyoongea, wanatoa msaada kwenye vikundi vya aina mbalimbali, na sisi pia tutakuwa pamoja na wao katika kumwombea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape nguvu zaidi kupata riziki ya aina yoyote, ili tuendelee kutoa msaada vikundi vya aina mbalimbali inshallah.
Mimi nasema kwa niaba ya waumini wa msikiti huu tunashukuru kikundi cha kina mama ambao wametuletea msaada wa spika leo hivi. Kwa kweli sisi hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atawalipa. Na naomba nguvu hizi au taratibu hizi wasiziachie hapa peke yake, na kama kuna uwezekano wa kupata msaada zaidi ya huu, basi tungeomba Mungu awawezeshe waweze kutusaidia. Kwa hiyo nasema kwa niaba ya waumini wenzangu, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawatakia kila la heri shughuli hizi au juhudi hizo wanazozifanya ziweze kupiga hatua zaidi.
Upendo Charity nimekuambia ni umoja wa wamama ambao wameamua kukutana ili kuwapa misaada baadhi ya watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na moja ya mtu ambao wamempa msaada au wamempa swadaka yao ni Mama Mariamu Isaya. Mama mmoja hivi anapatikana maeneo ya Nyasa na anaishi katika mazingira magumu. Mwenyewe atatueleza ni vitu gani ambavyo amesaidiwa toka kwa umoja wa mama hao.
Nawashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu awabariki, na vitu vingi tu siwezi kuhesabu walivyonisaidia. Nahesabu. Haya. Siku ya kwanza walivyokuja walileta unga mfuko wa 25,000 na sukari mifuko miwili na nguo, blanketi na pamoja na godoro na kitanda kilikuwa kidogo, wakanisaidia wakapeleka kwa fundi na godoro limekaa vizuri sana. Na mpaka mume wangu wakampeleka hospitali Ndanda, shughuli zote za kwao walifanya wao. Mimi sikufanya kitu chochote, ni kutembea nauli ya juu yao wenyewe wakunisaidia kwenda kumwangalia mgonjwa wangu. Nawashukuru kwa hayo.
Mimi natoa mfano kwa kuchangia kikundi hiki cha kina mama, na wachangia pesa taslimu za Tanzania shilingi 10,000. Ni hela ndogo, lakini lengo ni kuwasupport. Naomba wadau mbalimbali, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali za pesa hapa Masasi, taasisi za kibenki zipo, taasisi binafsi za benki zipo, mwasupport hiki kikundi kwa sababu kwanza wanasaidia jamii maskini, watu wenye tabu, wenye shida za aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi nimeguswa, naweza kuwasupport akina mama kwa kiasi kidogo cha Tanzania shilingi 10,000. Kwa hiyo na watu wengine wadau mjitokeze tuweze kuwasaidia kikundi hiki. Asante sana.
Wewe kama mdau umeguswa na hizi shughuli ambazo wanazifanya Upendo Charity, unaruhusiwa kuungana nao tu kinamna moja au nyingine, ukajaribu kusaidia baadhi ya jamii ambayo inaishi katika mazingira magumu. Namba zao za simu ni hizi hapo chini. Unaweza kuwasiliana nao tu, mkapiga simu, ukazungumza nao, mkafanya mazungumzo, ukajua ni namna gani mnaweza kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Jina langu ninaitwa Mwaka na hii ni Masasi TV. Na kushauri tu ukienda YouTube, usisahau kusubscribe. Unagonga na kengele pale uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zinazotoka Masasi TV. Na pia tunapatikana Instagram kwa jina moja tu la Masasi TV. Mpaka kipindi kijacho. Bye bye.
Mimi naitwa Aisha Ramadhani, Queen of the Best Melody, rais wanawake unaweza kujitafutia mkuru ya kwanza kuimba taarab. Hivyo yani jike la Simba nikiamua kung'ata na ng'ata tu. Napenda kuangalia Masasi TV na kushauri na wewe pia endelea kuangalia Masasi TV online.